Hii kweli ni madhabahu ambayo inanena baraka, inanena uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kila wakati tunafaa kuwa tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia kanisa liko vitani. Bwana Yesu apewe sifa. Liko vitani kanisa. Ni vizuri kusimama, ni vizuri kujioji kila wakati. Kila wakati ni vizuri ujue uko vitani. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kuzuri sana wakati umeona kumepoa, watu wamerelax, watu tu wanakaa, ni wakati ujue naye huko huko kunapikwa vita. Ni vizuri ni wakati huo usimame, ni wakati huo usimame tena kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Usimame pia kwa bidii sana, kwa sababu huko wakati tumelegea, huko nako wanaamka. Ni vizuri wakati wowote tusimame, tuite Mungu, tujitakase, tuambie Mungu atusamee makosa yetu. Tunapoomba dua kwa Bwana, naye Mungu akapata kutusikia. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kila siku kweli tuko vitani, tuko vitani. Yesu ninampa 100% katika maisha ya utumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kazi zetu hizi za kawaida naweza zipatia 50%, 80%, 10%, 0. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu anakuwa ni 100%. Bwana Yesu apewe sifa. Hii wiki mimi naiona katika maisha yangu na mpa Yesu 100%. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Mahali hapa Yesu anapatikana. Na tuko mahali hapa tumwakilishe Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko mahali hapa tuliitie jina la Mungu aliyo hai. Tuko mahali hapa hata tunabeba wengine, tunawabeba wengine kwa migongo kwa imani. Wengine hawawezi kutembea lakini tunawabeba tu. Bwana Yesu apewe sifa. Beba ndugu yako hata kama hana ile uwezo wa kuenda kama wewe, maana hatuwezi kuwa na mwendo sawa. Mbebe kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nasikia Yesu wimbo anasema nikubebe. Ndio tunabebwa, tunavukishwa mito, tunavukishwa majaribu, tunavukishwa na sababu hiyo yote ni kwa sababu tuweze kufikia ule uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaenda kwa muda mrefu ama sitaenda kwa muda mfupi. Roho Mtakatifu atanisaidia. Na Roho Mtakatifu ndio mwongozo katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ndio anatusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafungua vitabu vyetu vya Biblia na wanaosoma katika simu tutafungua waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 kuanzia 1 hadi 25. Bwana Yesu apewe sifa. Waraka wa Yohana 2:18 hadi 25. Naitwa Baba Abigaili. Abigaili ni mtoto wenu katika sijui ni junior hiyo. Kwa hivyo Baba Abigaili, mke wangu simama tu upungie kanisa mkono, simama tu wapungie mkono ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Tuingie katika neno la Mungu. Kichwa cha ujumbe ni heri kumaliza safari vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ni heri kumaliza safari vizuri. Katika safari hapa katikati kuanzia mwanzo na kumalizia, kuna changamoto mingi. Kuna changamoto mingi katika safari. Lakini Yesu anaangalia mwisho. Yesu angalia huko ulikoanza. Anaacha na huko. Hapa katikati. Hapa katikati majaribu yamejaa. Hapa katikati changamoto zimejaa. Lakini Yesu anaangalia mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wale wanaofuatilia mambo tu ya michezo, huo tunaangalia mwisho wa kamba, nani atakayevalishwa taji. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata kama uko wa mwisho, lakini umalize. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaliza safari vizuri, kutembea na Yesu vizuri, kukaa na Yesu vizuri, maana mwisho hapo ndio kuna kulipwa. Hapo.
Ndio kuna kila kitu. Basi tusome hapo tu, Bwana Yesu akapate kutubariki. Biblia inasema hivi, watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuja, wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Mstari wa 19 nasema walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili yafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema, inatangulia kusema hapo niliposoma vizuri katika Biblia yako ya kwamba watoto ni siku za mwisho. Watoto ni wakati wa mwisho. Sisi wote ni watoto kwake Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi wote ni watoto kwa Yesu aliyotununua kwa dhamani, kwa damu ya Yesu, aliyotununua kwa mapigo makuu, aliyotununua. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi wote ni watoto kwake Jehova, sisi ni watoto. Na ndio nasikia anasema hapo ukiteremka chini kidogo ya kwamba wapinga Kristo, mpinga Kristo amekwisha kuwepo na yuko anayepotosha injili ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko, amekuwepo, anayepotosha injili ya Kristo na kusema ya kwamba kiama tayari imekwisha kuja. Bwana Yesu apewe sifa. Mpinga Kristo anayepinga injili isisonge mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko, amekwisha kuwepo na yuko anatembea. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunawaona kwa macho na tunawasikia kwa vyombo vya habari wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wasema ya kwamba kiama imekwisha kuwa. Wamekuja kupotosha injili, wamekuja kupotosha imani, wamekuja kumpotosha mtu wa Mungu ambaye amesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Ni juhudi yako mtu wa Mungu, ni juhudi yako mwana wa Mungu kusimama katika sehemu yako, kujua kwamba wako na wako ndani yetu, hawako mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaopotosha nchi, wanaobadilisha jina la Yesu, Bwana Yesu apewe sifa, wako. Na tutafanya nini ili tukapate kuwaelewa wako? Maana Biblia inasema wamekwisha kuwepo na wako wanatembea na wako tu wanakaa wanasikiliza hili neno ili wakapata kulibadilisha. Lengo lako mtu wa Mungu ni kusimama katika imani, ni kusimama katika maombi, ni kusimama katika kumtafuta Mungu zaidi, ili kila siku azidi kukupa mafunuo ya kuwajua. Bwana Yesu apewe sifa. Maana watakuja kwa wamevalia tu nguo nyeupe tu, utasema ni wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Na watakuja wakuambie inua mikono, fanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Tembea hivi, nenda pande hii ndipo utakutana na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama utakuwa umesimama katika Mungu na kutembea katika Mungu, utapelekwa hivyo hivyo. Utatembea uende pande ile, utaambiwa Yesu ako pande hii, utaambiwa yuko hapa, yuko. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri kusimama na ujue ya kwamba Yesu yuko mahali hapo ulipoketi. Yesu ako hapo ndani ya moyo wako. Yesu unatembea na yeye, amekutengenezea madhabahu katika moyo wako, ili utatambua hawa mapinga Kristo ambao wametokea kwa sasa, wamekuja kudanganya ili kupotosha injili ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hatutawajua pasipokuwa tumenyenyekea chini ya mkono ulio hodari.
Ili Yesu akapate kutupa mafunuo ya kuwajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini makanisa sasa unakuta makanisa mengi yamefanywa biashara, imekuwa ni biashara na miaka imejaa. Why? Wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri kukaa katika msingi, ule msingi wa mitume na manabii hapo. Ukikubali kulelewa katika huo msingi, utawajua pia kwa matendo yao. Na wakati utakapokuwa unatembea utawajua. Na kwa sababu Yesu amekwisha weka kibandiko katika moyo wako, kibandiko kilicho kizuri, atakujulisha. Lengo letu kanisa ni kusimama na kukaa vizuri. Maana kanisa wakati kama huu, kanisa linaandamwa sana. Kanisa liko mahali pazuri, kanisa linaandamwa sana. Shetani hana raha na kanisa. Anajua kanisa imeharibu ufalme wake. Ufalme wake umeharibika. Ufalme wake umevunjwa vunjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumetoka nje, tumewaleta watoto huko nje, wameingia katika nyumba ya Mungu. Anajua ufalme wake umeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni juhudi yetu, tukae vizuri. Tunapoenda kuwatoa kule nje, usimame vizuri. Maana wakiwa kule nje wanaitwa wingu kubwa, wanatujua vizuri sana. Wanajua yule amesimama, yule amesimama, yule haya hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri kuzama kwa Yesu 100% ili Yesu akapate kututumia, ili Yesu akatembea pamoja na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wanayekuja kubadili imani, hata wanapoingia katika nyumba ya Mungu wakute moto wa Mungu. Moto wa Mungu unawaka. Moto wa Mungu unawaka ndani ya moyo wako. Moto wa Mungu wa madhabahu unawaka. Bwana Yesu apewe sifa. Si hapa tu, popote unapofanya kazi, popote unapoitwa huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Moto wa Yesu ukawake ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hautadanganywa, hautaenda kama bendera. Bendera, upepo ukibadilika ukienda kaskazini unaenda hivi. Upepo ukienda kaskazini unaenda hivi. Hapana, utasimama mahali pamoja, mahali pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu uko na imani, uko na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia. Bila Roho Mtakatifu utaweza kuwatambua, maana wamejificha. Bwana Yesu apewe sifa. Na mambo yao wanafanya kama kweli. Utasikia na ubiri injili ni kama kweli, lakini si kweli. Utawatambua kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa liko katika vita, na likiwa katika vita ni wakati wetu wa kuamka, si wakati wa kulala, ni wakati wa kuamka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kuamka. Ni wakati wa kumtafuta Mungu sana. Ni wakati wa kuamka mahali ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nimekuambia Yesu nampa 100%. Hii wiki tukawa katika hii maombi, tunakuja hapa kanisa tunamuita Mungu. Shetani hana raha na mtu amesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye huwa anatupa mateke. Ana nguvu, anatupaga tu mateke tu za kujisaidia. Nikiwa katika maeneo yangu tu nafanya shughuli zangu za mikono. Nikasikia mguu umeleta taabu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasikia mguu umeleta taabu, nikasema na sijawahi umia mguu, ni shida gani? Lakini nikasema huo ni mtego wa adui. Huo ni mtego wa adui. Najua katika ulimwengu wa roho ni mtego wa adui. Nikamwambia mke wangu nasikia. Nikamwambia ni mtego wa adui. Mimi sijawahi kuwa na shida, hapana. Kakakaa tu, nasoma maandiko, natulia, fanya fanya kazi kidogo, sijui nyuki wametoka mbali wamenishambulia. Lakini nikajua hata hiyo tu ni mateke. Bwana Yesu apewe sifa. Nikajua hiyo tu ni mateke tu, kwa sababu niko vitani. Bwana Yesu apewe sifa. Huko umesimama uko vitani. Hata unapoona watu wanapigana katika mataifa, si kwamba mwanajeshi amejeruhiwa, si kwamba hajapambana. Amepambana, lakini amepata majeraha. Ni kwamba aende atibiwe, arudi kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama akitupa mateke, sisi hatuachi imani. Tunasimamia imani. Tunasimamia imani. Tunasimamia kulitetea jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna Kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tunasimamia msingi ya kwamba hata kuje dhiki, kuje shibe, kuje nini, unasimamia msingi. Bwana Yesu apewe sifa. Msingi wako unakaa namna gani? Unakaa namna gani msingi wako? Simama kwa hiyo nafasi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo nafasi Yesu amekupatia, simamia hapo. Atakupa mzigo. Atakupa mzigo wa kuombea dada yako. Atakupa mzigo wa kuombea vijana. Atakupa mzigo wa kuombea mtumishi wa Bwana. Atakupa mzigo ya kuombea hata mume wako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana si kwamba hata kule tunakokaa vizuri, atakupa mzigo. Usiombee mtumishi wa Bwana. Sasa ombea mzee wako, muombee aokoke, muombee aache shida. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu nyumba ziko na shida, ni Yesu tu anajua. Atakupa mzigo. Bwana Yesu apewe sifa. Usiombee mtu wa hapa, muombee huyo. Hata kama ako katika dhehebu lingine, Roho Mtakatifu atakutuma huko, muombee huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ameanguka na kupa mzigo, muombee aamke. Bwana Yesu apewe sifa. Asiendelee kukaa mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ili hapo tuweze kulitukuza jina la Kristo, na jina la Kristo likasomwe ndani ya maisha yetu, na tukasomeke barua njema. Bwana Yesu apewe sifa. Tutawatambua hao tutakapokaa na tulishwe na tukubali Roho Mtakatifu atutembee na yeye. Hii ni clinic. Roho Mtakatifu ni clinic, clinic mzuri sana. Akikwambia amka, unaamuka. Akikwambia nenda, unaenda. Akikwambia tulia, unatulia. Bwana Yesu apewe sifa. Akikwambia wacha maneno mengi, maana maneno mengi yakuna shida. Roho Mtakatifu atakufundisha na utatembea kama vile yeye anavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata katika biashara yako Roho Mtakatifu atakuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kupima sukari unakata. Bwana Yesu apewe sifa. Unakata, atakwambia hapana. Hapana, wewe ni muongo. Kama unashona nguo, shona vizuri. Usishone nguo ya mwingine kwa sababu umemchukia. Mshonee mzuri. Roho Mtakatifu atakufundisha kila mahali. Kama wewe ni mzee, atakuelekeza mahali pazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba wewe ni mzee wa kusomeka barua njema kila mahali unapoenda. Watu wanasema na mzee fulani ndio naweza kumuita mahali hapa anisaidie, maana siwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa katika hiyo hali, tutakaa na tutatukuza jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuingie neno lingine, nisiwachoshe sana. Tuingie kitabu cha Matendo ya Mitume 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume 20. 20 kuanzia mstari wa 30 hadi 30 hadi 31. Mwenye bibi, mwenye ambaye amefika hapo si apewe kipaza sauti tuhubiri pamoja. Biblia inasema hivi kuanzia chapter 20. Biblia inaniambia hivi kuanzia 30 to 31. Mimi nimeshafika hapo. Okay. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute wao hao wanafunzi wawaandamie wao. Okay. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuwaacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu alipokuwa na wanafunzi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na wanafunzi wake akiwaambia, miaka mitatu nilikaa na nyinyi, Nilikaa na nyinyi miaka 3, ndio Yesu anyakuliwe ende mbinguni. Alikaa hiyo miaka akiwafundisha kila mtu. Akiwafundisha kila mtu tena kwa machozi. Maana anawaacha, yeye anarudi kwa baba yake. Akiwaonya, akiwaambia hili, simameni. Maana anajua muda wake umeisha. Sasa anarudi kwa baba yake. Akawaonya tena, Biblia inaniambia tena kwa machozi. Na ndio maana alijua anawaachia Roho Mtakatifu awasaidie. Maana bila Roho Mtakatifu kanisa hatuendi mahali. Tuombe Roho Mtakatifu sana akatusaidie. Roho Mtakatifu akatusaidie zaidi. Maana hapa kilio chake Yesu alipokuwa na wao hii miaka 3 alikuwa anawafundisha, maana muda wake wa kuishi hapa duniani umekwisha. Sasa ni wakati wake wa kwenda kutulia kwa baba yake. Amemaliza kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anawaachia haya maneno ya miaka 3. Ilikuwa ni maneno mazuri, maneno ya kuwatia moyo ya kwamba mtaketi mahali pale, mkae pale Yerusalemu, msubiri Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawasaidia. Mwende kote duniani mkihubiri habari njema, mkiwakomboa waliokuwa na mizigo ya dhambi, mkiwaombea kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Akawa katika hiyo hali miaka 3 kwa uchungu. Hata nasi Yesu anatupenda zaidi mchana wa leo. Tumwambie Yesu atusaidie, atusaidie sana, na Roho Mtakatifu awe nasi kila wakati tufanyapo huduma. Yesu atusaidie zaidi kila tufanyapo jambo lolote, tufanye kwa utukufu wake Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kanisa kusimama, ni wakati wa kanisa kujikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Kujikataa, unajikataa, maana hakuna siku utapata nafasi ya kujikataa. Mimi nimeitafuta nafasi ipatikanagi. Bwana Yesu apewe sifa. Eti kumtafuta Mungu, hiyo nafasi hiyo hakuna siku utaipata, hakuna. Ni wewe mwenyewe ujikatae, ujikatae, uende miguuni pa Yesu, uombe nguvu, uombe nguvu za kuendelea mbele katika safari, uombe nguvu za kusimama, uombe nguvu za kutulia miguuni pa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Uombe nguvu za Yesu akusaidie uache dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana bila hizo nguvu utakuwa ni mtu unaanguka leo, unaanguka kesho, unaanguka. Maana hujaomba Yesu akupatie hizo nguvu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukushawishi kwamba hii ni mbaya, wacha hii ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuambie Yesu ya kwamba kanisa tusaidie, tutie nguvu. Kanisa ni wewe ulioketi mahali hapo. Yesu akutie nguvu za kusimama, akutie nguvu za kuchukia dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Za kuchukia dhambi. Dhambi ni yoyote ile. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo miaka 3 Yesu amekaa na wanafunzi wake akiwafundisha tena kwa machozi. Biblia inaniambia eti kwa machozi. Alafu uje ucheze na wokovu. Shetani hana raha na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini utakaposimama, shetani atakuwa akikutafuta tu, anakutafutaka tu, maana maisha yake ni kutafuta tu. Anaga msimamo, lakini simama mahali Yesu amekuweka. Tetea Injili. Kemea dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana kupakapaka dhambi mafuta, hapana, hapana. Dhambi ni dhambi. Simamia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi wote ni watumishi, tumeitwa kutumika. Kemea dhambi, onya kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Onya, hiyo ndio kazi Yesu amekupatia. Bwana Yesu apewe sifa. Rudisha waliotoka, warudishe. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji mzuri ni yule anarudisha, anajua yule amejeruhiwa ama ameanguka, mrudishe katika imani ili tukasafiri katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Wengine wameanguka katika dhambi na Yesu anawatoa wanaingia. Ni vizuri waingie wasikie neno la Mungu ili tukapate kusafiri pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Wako lakini wasikie neno hili, Usije kusema hawakusikia neno. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio kazi tumeitiwa, na tunapotoka kule nje, tangaza ushindi wa Kristo. Wala wajaokoka waambie umeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Na Roho Mtakatifu atakusaidia. Ukikutana na wapinga Kristo kule nje, watakujua, watasema yule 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 hakika ni wa Kristo. Mambo yetu yatafanikiwa mahali hapa. Kwa sababu gani? Umesimama na Yesu, umekubali Roho Mtakatifu akuongoze. Bwana Yesu apewe sifa. Awasaidie vijana wasimame. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana wasimame, wamjue Mungu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nasema vijana? Wakati mimi nilipokuwa kijana, kabla sijaoa, huko nilikuwa kijana, kuna mambo mengi tulifundishwa tulikuwa vijana semina. Na nakumbuka Mungu, maana nimeyaweka moyoni, ananisaidiaga. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana, maana vijana wana mchezo. Vile vile kijana wako ana mchezo nyumbani, unamchapa, unamuombea. Hivyo hivyo Yesu anatuambia vijana, vijana wasimame. Hili ndilo kanisa la kesho. Na ili kanisa likamilike, kuna vijana. Mungu anapenda vijana. Hivyo vijana simameni. Simamieni imani, simamieni wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Ambieni Yesu, Yesu, naomba nivae vazi la wokovu katika moyo wangu, katika maisha yangu. Nisomeke barua njema ninapotoka huko nje. Maana huko nje ndio kuna wingu kubwa ambayo inajua mambo yako, wakusome vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana apewe sifa. Vijana, simameni. Mnaposimama, Yesu akuwa enzini, anaweka tiki. Anajua vijana wamesimama. Vijana wanakaa mkutano, wanasoma Bible study. Vijana wamesimama. Wakisema ni kwenda mkutano, wanaenda mkutano wakamtafute Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na sisi wazee, Bwana apewe sifa. Maana hata sisi Yesu ametupa majukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unakuta kanisa lina wamama wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo kulivyo, wengi wape. Lakini Roho Mtakatifu anataka pia wazee na wao wasimame kwa nafasi yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaposimama katika nafasi hiyo yao, Roho Mtakatifu anafurahia. Hata kama ni wawili watatu, inasemekana na wazee wapo, wamesimamia kweli, wamesimamia Mungu, wameacha dhambi, wameacha kutajatajwa kwa nyumba ndogo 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 huku na kule, wameacha kukulakula dhambi, wamesimamia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, hiyo ndio kazi ya baba ndani ya nyumba yake na ndani ya nyumba ya Mungu, asomeke barua njema. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Tusimameni na Mungu akapate kuwabariki. Wacha neema hii ya Kristo ikakusaidie, ikakutie nguvu, ikakupiganie maisha yako. Unapohudumu, unapokaa katika mapenzi ya Mungu, ujue kuna wapinga Kristo wengi na wamekuja kupotosha Injili. Hivyo simama, tetea Injili ya Kristo popote mahali ulipo, tetea Injili ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio kazi tumeitiwa na Kristo, tutetee Injili ili kule nje tusomeke barua njema na barua ambayo Yesu ataifurahia na atatuvika taji. Bwana akapate kuwabariki. Baba, nakushukuru, asante kwa neno lako. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu, utabakia kuitwa Mungu maishani mwetu. Asante Yesu, ni kwa sababu umenena na maisha yangu. Asante Yesu, maana umenena na kanisa. Asante maana umetutia nguvu ya kwamba nyakati hizi tunazoishi na mwisho, wapinga Kristo watakuja, na Biblia inasema walikuwa kwetu.